Kutoka jijini Nairobi nchini Kenya na tuingie nchini Uganda ambapo mtazamaji, leo kumekuwa kuna taarifa ya Benki ya Dunia kutangaza kusitisha misaada kwa nchi ya Uganda kutokana na sheria ya mapenzi ya jinsia moja ambayo imesainiwa nchini Uganda. Kulizungumza hili tunajiunga na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia, huyo ni Rutaraka Pascali, ambaye tunaangazia sakata hili lakini pia ni kiasi gani linazungumzwa nchini Uganda na kwa upande wa nchi za Afrika. Rutaraka, karibu sana kwenye EATV saa moja. Matumaini yangu u mzima wa afya.
Asante sana mtangazaji.
Na
Tunaendelea vizuri. Ndio.
tangazo la Benki ya Dunia kwenda kwa Uganda linaweza kuwa ni tishio kwa nchi nyingine za Afrika Mashariki ama Afrika kwa ujumla?
Kama hakika ni sawa na kumpiga mtoto wa kwanza kuwazuia wenzake wasilie, kwamba sheria wanayosema ni kandamizi ya kupinga mapenzi ya jinsia moja ni kengele kwa bara Afrika kwamba zisithubutu kufanya kama ilivyofanya Uganda. Na utakumbuka kwamba kwa mwaka jana pekee miradi ya afya na miradi ya afya pamoja na elimu, IMF, I mean World Bank iliweza ama Benki ya Dunia iliweza kuipatia Uganda takriban dola bilioni 5.4. Kwa hiyo kwa kweli ni pigo, lakini imepata mashabiki wengi ni Uganda na Afrika Mashariki katika mjadala kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari.
Unadhani Uganda wanaweza kubadilisha maamuzi yake baada ya taarifa hii ya Benki ya Dunia?
Si rahisi. Tutakumbuka kwamba Benki ya Dunia imeiunga mkono Marekani, tunaweza tukasema. Utakumbuka kwamba mwanzoni pale Marekani hata yenyewe ilianza kutishia na kuweka vikwazo, lakini Uganda ikaendelea kuweka ngumu. Mjadala mswada ukarudi kwa rais kwamba kwa marekebisho, lakini ukarudi tena ukasainiwa. Kwa hiyo si rahisi sana Uganda kurudi nyuma ikizingatiwa, lakini matokeo yake ni kwamba wananchi watapata hali ngumu ya maisha.
Tutegemee kuona mashirika mengine, mataifa mengine yanayosaidia Uganda ama nchi za Afrika yakianza kuchukua mfano wa Benki ya Dunia kwenye masuala kama haya?
Mataifa mengine ni sawa, lakini wafadhili labda kutoka mashariki ndio wataweza kuja Afrika na Uganda kwa ujumla kulikoni mataifa ya magharibi. Magharibi hasa yanaangalia masuala ya ndani ya nchi na kwenda mpaka uhuru wa nchi kujiamulia mambo yake. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo tegemee uwekezaji ama misaada zaidi kutoka mashariki kuliko magharibi.
Mtu anaweza kujiuliza, Uganda wanaweza kuendelea na maisha bila kuwa na misaada ya Benki ya Dunia kwa mtazamo wa Kiafrika Mashariki?
Tumekuwa na mitazamo ya kutegemea watu, na hii ni tunaweza kusema ni alarm ya kutuamsha kwamba tujitegemee na tutumie rasilimali zetu inavyotakiwa, kwa sababu imezoeleka mara zote misaada ama mikopo haijawahi kumkomboa mtu kwa njia rahisi sana, inachukua muda mrefu, ukizingatia kwamba uadilifu kwa nchi zetu za Afrika bado umekuwa ni mtihani.
Tunashukuru sana Rutaraka Pascali kwa uchambuzi huo, lakini pia kwa kuiangazia hili, na tunaamini kuwa huenda tukapata mengi zaidi kwenye sakata hili.
Shukrani sana, asante sana.
Na mtazamaji wa EATV saa moja, nilikuwa nikizungumza na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia, huyu ni Rutaraka Pascali, kuhusiana na taarifa ya Benki ya Dunia ambayo imeagiza ama imetoa taarifa kwamba inasitisha misaada yote kwenda nchini Uganda. Hii ni baada ya nchi ya Uganda kukubali kusaini sheria ya mapenzi ya jinsia moja hivi karibuni. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni taarifa mbalimbali.